Ni kawaida game inapomalizika basi wanahabari kupata nafasi ya kuzungumza na kocha wa timu yoyote, lakini hapa tupata nafasi ya kuzungumza na kocha mkuu wa Simba Pablo Franco ambaye amezungumza mara baada ya mchezo kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Selem View, ukiwa ni mchezo wao wa kwanza wa Kombe la Mapinduzi kwa mwaka 2022. Na hii ndio ilikuwa kauli yake mara baada ya kuongea mara baada ya game kumalizika, lakini akiwa amepata ushindi. Alisema kabisa malengo yake ni kuhakikisha anashinda kila mchezo anaocheza katika michuano ya Kombe la Mapinduzi kwa mwaka 2022.
I have not too much to say about the game. I think it was a pretty boring game. There's too much difference between the teams. The field is not good enough to play football. We try to get adapted. So in this situation, at least we control the game. We didn't play our best game. At least 3 points to start ahead in this group. And I cannot say anything else.